Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Njaa ndizo zilizowatoa katika majumba yenu. Thumma lam tarji'u illa waqad asabakum hadha an-na'im, lakini hivi sasa mnarudi ile hali tayari mmepata neema hii, mmekula mmekunywa. Tambueni hii ni neema na mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya neema hii. Kisha akayasoma maneno ya Allah azza wa jalla, thumma latusalunna yawma idhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema mlizoneemeshwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, kila neema ya Allah azza wa jalla aliyotuneemesha ni tunu. Tunatakiwa tuilinde neema hiyo, tuithamini neema hiyo na tuitunze neema hiyo. Na hakika mja ataingia kwenye kughafilika pale atakapofikia kuziona neema za Allah azza wa jalla ni sehemu ya lazima katika maisha yake. Ni kama vile vitu alivyo navyo, iwe itakavyokuwa lazima awe navyo. Huku ni kughafilika na neema za Allah azza wa jalla. Kila neema ulioneemeshwa, tambua neema hiyo inatoka kwa Allah. Mshukuru Allah azza wa jalla kwa neema hiyo, angalau kwa kuitaja katika ulimi wako. Baadhi ya wema waliotangulia, kanu yajlisun fayatadhakaruna ni'ama Allahi alayhim, walikuwa wanakaa wanakumbushana neema za Allah azza wa jalla alizowaneemesha angalau kwa ulimi. Na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Allah azza wa jalla, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, katika dua ambazo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla, wa as'aluka shukra ni'matik, ewe Allah, na kuomba unipe taufiki ya kukushukuru juu ya neema ulizoneemesha. Neema number 1 ni ni'matul Islam wa salamatul mu'taqad, ni neema ya Uislamu na neema ya kuruzukiwa itikadi sahihi. Hadhihi ni'matun adhima, la shaka hii ni neema kubwa sana, neema ya kuwa Muislamu, lakini Uislamu ambao ni Uislamu sahihi. Neema hii haifanani na neema yoyote, na Allah azza wa jalla katangaza ukubwa wa neema hii ndani ya kitabu chake pale aliposema, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Aya hii ni tangazo litokalo kwa Allah azza wa jalla juu ya neema kubwa aliyowaneemesha waja wake, wa hiya ni'matul Islam. Ili tutambue kwamba neema ya Uislamu ni neema kubwa. Makafiri siku ya Kiyama, wale waliokuwa wanalinganiwa katika Uislamu, wanaukataa Uislamu, watatamani lau wengeukubali Uislamu hata kwa dakika moja. Walau tara idh wuqifu ala an-nar faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhiba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Utakapowaona wamesimamishwa katika moto, watasema nini? Ole wetu, lau tungerudishwa katika dunia ili tumwamini Allah azza wa jalla, ili tuziamini aya zake na tusiwe katika wale wenye kukadhibisha. Uislamu ambao ni neema ni ule Uislamu ulioambatana na itikadi sahihi, itikadi sahihi kuhusiana na Allah azza wa jalla kwenye dhati yake, majina yake na sifa zake, itikadi sahihi kuhusiana na kitabu cha Allah azza wa jalla, itikadi sahihi kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, itikadi sahihi kuhusiana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika wamekula hasara wale ambao watajinasibisha na Uislamu na matendo yao yanakhalifiana na Uislamu. Hawa ni mfano wa wale ambao wametajwa na Allah azza wa jalla katika Suratul Kahfi, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.